Kwa majina naitwa Elizabeth Martin Athumani, natokea mkoa wa Arusha, kata ya Sombetini. Nimefurahi kujiunga na mfuko wa NSSF baada ya kupata elimu na nikajua faida zake. Nikaona ni bora kuwa na mfuko wa NSSF, ambapo huo mfuko una faida nyingi, kujiwekea akiba, ndipo nikafurahi kujiunga na mfuko wa NSSF. Mimi mwanzoni nilijua kwamba aliyejiunga na mfuko wa NSSF anatakiwa awe ameajiriwa, hasa akiwa serikalini. Kumbe hata mjasiriamali mdogo mdogo unaweza kujiunga na mfuko huu wa NSSF ambao unakuwekea kupata mafao yako wewe uzeeni, kwa sababu tulipo na tunapoelekea umri unakataa, unakuwa mzee, unatakiwa uwe na akiba. Jambo lingine ni matibabu. Ukiwa na mfuko wa NSSF unapata matibabu, utatibiwa wewe pamoja na familia yako. Kwa hiyo mimi nikaamua kujiunga ili nipate matibabu mimi pamoja na familia yangu na kupata mafao kwa ajili ya uzeeni yatakayonisaidia. Kujiandikisha ni bure, hela ni uwezo wako, kuanzia 30,000 kuendelea. Ninawakaribisha Watanzania wenzangu, karibuni mjiunge katika mfuko huu wa NSSF. Katika kuchangia hakuna ugumu wowote, kwa sababu kwanza unapojiandikisha unajiandikisha bure, alafu pia unatoa hela kidogo kidogo. Sio lazima uanze na 30,000 yote au uanze na kiwango ambacho umeamua kuanza nacho wewe kulipa chote. Unaweza kulipa hata 1,000. Kama mimi leo nimeanza kulipa kwa shilingi 1,000 tu. Nimetumia simu ndogo kiswaswadu. Katika kuchangia hii michango kwenye mitandao, sio lazima uwe na simu kubwa. Hata ukiwa na simu ndogo, ili mradi una pesa kwenye simu yako, mtandao wowote unaweza kulipia. Ninatoa wito kwa Watanzania wenzangu, wajasiriamali wadogo wadogo na wale ambao wamejiajiri wenyewe, kwamba ni vizuri kujiandikisha kwenye mfuko huu ili kupata mafao kwa ajili ya matibabu na hata mafao ya uzeeni.